Yes, so wasee leo kwa News Yard manzee, najua unasemanga mtu anaendanga mitini, mtu anapotea. Sijui kama beshte yako ashaifanyikiwa na kitu kaa hiyo. But otherwise, if you are a fan of Vybz Kartel, so guess what? He was being transferred from the prison where he was held to a different one. And wait, let me get the name. So he was at St. Catherine Adult Correctional Center, and he was being moved to the Horizon Remand Center in Kingston. So what happened is the reason as to why they were being moved, it's because at Horizon they made 24 new cells that were meant for high end, not high end, high risk, guys who have been incarcerated. And Vybz Kartel is being considered one of them. And one of the reasons as to why they were being moved, it's because they want to limit the access to cell phones and social media, of course, because Vybz Kartel has been online and posting on his social media. But for the last 1 month, he's been very quiet, and guys were like wondering, kwani what happened? But kumbe, when they talked to the lawyer, he said it's because he got transferred to a different prison. And the thing that led to this, it's being alleged, it's because apparently Vybz Kartel was live on Instagram and someone reported that, and hence they were like, how can someone who's incarcerated like be live on Instagram? So we are not sure, but hizo ndo zilikuwanga fununu, and that led to him being transferred. So he's just in a different prison and the access to cell phones is gonna be limited. I don't know how you guys feel about this. Na kama uliona Vybz Kartel akiwa live Instagram, hebu tuambie. 111 444 111 is our SMS line. Ama comment hapo hivyo kwenye, unajua, Facebook Switch TV Kenya, ututweet hapo kwenye Switch TV Kenya on Twitter and Instagram Switch TV KE. Let us know, did you see the live or ni fununu tu? Wasee mnachukiaje hii story? Kwanza mliona Vybz akiwa live ama pia nyinyi mnasikia funush?
Hata si tulisikia tu mutaratara that alikuwa pale hivyo Facebook Live, which is Facebook na IG.
Oh, ilikuwa Facebook si IG? Oh, both.
Which is weird considering ni mfungwa.
Okay.
Ni kama wale wa Kenya hapo wanasemaga tuma kwa hii namba, usitume kwa ile namba ingine. So since amebadilishwa kwa hizo ma cells, inamaanisha it's a new government, yani unajua, yani it's a new setting, it's a new set of governance pale hivyo. Kuna prison warden mpya, so like probably they have not yet created rapport, yani wajakuwa na ile waja break the ice bado wajajuana, so ndo maana apate hizi ma special favors at this moment. Ni kaa tu shule pale, ukijuana pale hivyo na msee wa cook, unapigwa ka special diet pale ka mchele, unajua. So bado ndio wanajaribu ku create hiyo relationship probably. But I mean, it was a good thing since alikuwa anatoa mziki and he's a big artist in dancehall, so it will be nice if he gets back on his feet, yani.
Kulu.
Kalonji, unasema please don't use that Cash App, you can use this one. Nyewe Kenya ni noma.
Ah.
But anyway manze, original manze, original Vybz Kartel manze amerumiwa from Spanish prison manze to Horizon remand manze. Yani msee unajua ni aje, unajua msee the more ana trend hapa hivi kwa mneti, the more msee bado ni hot cake pale, au sio Kush?
Yeah. Noma sana.
So manze,
Oh.
nothing to say manze, hiyo ndio lugha hutembea dunia mzima.
Aha. Ah, yeah.
Yes sir.
Sawa sawa, watu mnaweza kutuambia kama mlimcheki ama mlicheki live and what he was talking about, hatuwezi mind mkituongezea uhondo. But yes, on to other stories. So we had Spice, Shaggy and Sean Paul at an interview with Wendy Williams. And if you all know ama you love drama, of course, you know Wendy Williams is one of those TV personalities who loves drama, who loves just stirring things up. So what happened, as you all know, these guys are married, right? So they went to the interview and Wendy decided to shoot a shot and she was like, you know what? Sean Paul, you're kind of, you're sexy, you're looking all fine and all that. So I don't know how you guys feel about such a situation when you are with your partner somewhere, then someone tells your man. Kwanza acha niulize mayengs wenye wanatucheki sahi. Uko mahali na mtu wako, alafu dem mwingine anamshow venye anaweza. How would you feel about that, by the way? Comment section iwake nare sai sai sai. Na kaisha kuhappenia pia unaweza kutushow. But you guys mnachekiaje? Okay, it's a compliment, but I'm like, sometimes you need to know when to just not say what you think. Ufikirie tu inaitwaje ni kichini chini kwenye akili yako bila kuambia wasee. But that's just me. Kalonje, how do you feel about this?
Yeah. Like I've seen some of her shows na anakwaga a bit direct, yani yeye anakwaga ni kama Anakuwaga demu wa chai pia, yani analetaga mutaratara nini nini, and she really threw her shot directly, which even hata nilicheck hiyo interview ilifanya Sean Paul akakuwa a bit uncomfortable, considering the wife was also in the show, nini nini. But like si mbaya, unajua tuko we are in the new century, 21st century, considering yani siku hizi unasema tu unaweza, unajua yani juu mtu ako married ama yuko married, it's good to compliment. It's a matter, me I'll take it as an appreciation basically. Yes.
Fulu Fulu, acha nibadilishe kwako.
Yes, sir.
Assuming you're somewhere with your woman, right? Then another man who's also kind of like, good looking compliments and she's like, "Hey, manze unaweza." How would you feel? Sasa tumegeuza hii story. Ndio pia ikue favorable to either parties. Aha.
Aha, unasema
Ndume iambie dem yako na mkono yeye hapo. Na kwanza you are married, you're just not even ati what? Ati tu ni ile tu unajaribu.
ni sawa, unajua ni aje?
Ehe.
Sio mbaya kumwambia ameweza ama kuniambia nimeweza. Sio mbaya mtu wangu, lakini haimaanishi ati anamdai, unacheki? Yeah. So unapata hii story yani azina akimwambia anamdai, azina akimwambia ameweza sio kumaanisha ati anamdai. So watu wache kutake it like ni kama kitu ati anamdai ama anatry kudo nini. As in, hata wewe mwenyewe unajua msee ni married man ama ni married woman, so there is no issues manze. So mimi ukuanga tu hiyo level tu, mimi ukuanga tu, mi ukuanga tu, we bonga venye utabonga, lakini ujue mama ni mama, au sio?
Unajua at some point na feel unafai kurefer kwanza to the other person, mwambie, "By the way, bwana yako anaweza," ama "Hey, manze dem yako ni kitu." Una get like involve the other parties. Kaka tu ni kama una sijui una try kufanya nini unachoma, but nyi wasee mnaweza kutushow. But story yetu ya mwisho leo, by the way, ah, sorry, Dimajel, you had something to say?
Lakini Kush, unajua ni aje? Kush, hata kama ni wewe au hata kama ni mimi, hata kama ni Kalonje, okay, ni aje mimi nikuje niambie chali yako, ni aje Kush anakwanga ameweza.
Yes. Eh.
First of all, unajua chali yako inafaa take aje? Enyewe mazee nakwanga nimemarry kitu imeweza.
Mtu anaweza.
Hakuna
What is wrong with y'all? Kitu ni kifaa, kitu ni kiti ni kitu.
si, ni kifaa. Siku hizi tushaigeuza kisheng time.
Kitu I cannot keep up.
Kitu ni kifaa mzee, kitu kimeweza mbaya sana. Ndio feel hata wewe mwenyewe ni aje ulichagua mali safi. Leo kama na uko pale mtaani, wewe ni chali ama wewe ni dem, na chali yako ama dem yako hajaambiwa ameweza manzee, please hebu jiangalie poa, east or west, tafadhali.
Aha. But anyway, let's talk of the last story. It's a good story. Tunaongelelea juu yake Chaka Demus. So he got another award. Of course, he's won a lot of awards all through his life and all through him being an artist, a songwriter, and just anything he was doing. Like he's won so, so many awards. So the latest is the ASCAP, which is the, wait, American Society of Composers, Authors, and Publishers Awards. And it's a Latin Music Awards. And he was listed among the winners for the song which is called La Toxica and Cutaya Palante. I'm not even sure whether I'm pronouncing the right thing, but I'm very sure imeandikwa mahali hapo kwa screen. Latin, it's not my language. I can barely speak Kikamba. What about Latin? But yes, so that is what he won, and then the awards were being announced. And what he said is he's never really paid attention to winning. Like, if he wins, it's well and good. He's going to give thanks, but he doesn't really like care about all of this, the awards and the wins and whatever. As long as he's done good music and people love his music. Because back in the day, he did the Murder, She Wrote, and that song, I think it's one of the biggest songs. And until up to date, when that song plays, I'm very sure most of y'all just, you go with the vibe, you go with the flow. But yes, so that's some good news. He's doing great and we're happy for him. So, to good vibes. Wase, chaka chaka. Itabidi umeka leo hiyo ngoma yake hapo. Ndio hiyo sasa Kalonzo ameonjesha. Unachikiaje lakini hiyo ngoma ilikuwa track kali. It's timeless.
Manze, I think it is one of the biggest dancehall rhythm in the 90s. Yani I think hiyo ndo hata kama umekuwa DJ, kama umekuwa msanii, I think that was the most common beat when I was growing up. Na hiyo mziki by the way imekuwa bado inakuwa being reinvented up until now. So unaweza imagine 20 years later the song is still relevant. So like big shout out to Chaka Demus and Pliers, manze. Alafu by the way unajuaga Pliers brother yake mdogo ni Richie Spice. Yeah,
Oh.
Walai.
it's a music family.
Hiyo ni ile wanasemanga it runs in the family.
Yeah.
What runs in your family? Ama ni mohahi. 111 444 111 utuambie. MC Fuliza.
Kitu mimi naweza sema saa hizi, so first of all, big up to Chaka Demus and the Pillars. Kuna track moja hapo napenda Kalonja nicheze wakati wa Roots sana sana, inajiita Help Them Lord ya Chaka Demus and the Pillars manze. Awase ni wangori sana, mambo serious, au sio? Kalonja, tutakuwa na ichambo ile masaa yako.
Lazima, lazima.
Yes, I manze.
Noma sana. So wase news zingine tutawapatia next month. For now, tuna get back into the music. Worry now, we can see you in a bit.